أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba awaponeshe wagonjwa wetu, awasamehe maiti zetu, na sisi atupe kila la kheri, na kisha atupe mwisho mwema hapa duniani ikifika siku ya kuondoka kwetu. Tupo katika darsa ya 33, darsa ya 32, hadithi nambari 83, hadithi ya Udayf ibn al-Harith. Na naam, nyuma yake 81. Tayib, barakallahu fikum. Tupo katika mlango at-targhib wa tarhib min al-hadith, at-targhib wa tarhib min tarki sunna, makemeo na maonyo yaliyokuja katika kuacha mwendo wa Mtume, wartikabu al-bid'a wal ahwa, na mtu kwenda kuvamia mambo ya bid'a na mambo ya matamanio nafsi zao wa wanadamu. Hadithi nambari 81, wa an Abi Barza radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنما أخشى عليكم شهوات الغي. Anasema huyu bwana katika maneno ambayo Mtume Mwenyezi Mungu ameyasema, innama akhsha alaikum, katika mambo ambayo ninakuogopeeni nyinyi umati wangu. Mambo gani? Shahawati alghiyyi fi butunikum wa furujikum wa mudhillati alhawa. Mambo haya ndiyo mambo ya Mtume Mwenyezi Mungu anasema anatuogopea sisi yasije akatukuta akatuangamiza. Rawahu Ahmad wal Bazzar wat Tabarani fi maajimihi thalatha wa ba'd asanidihim ruwatihi thiqat. Hadithi imepokewa katika njia chungu zima tofauti na katika mu'jam zote tatu za Imam Tabarani ameipokea, mu'jam mikubwa, ndogo na ya katikati, zote hadithi hii imo, pamoja na Musnad al-Imam Ahmad rahimahullah na al-Bazzar kadhalika, ya kwamba nakuogopeni mambo haya ambayo nayataja. La kwanza, shahawati al-ghayy, imeandikwa al-ghayy na sehemu nyingine al-ghayy, matamanio yenye kupoteza, yani yenye kulevya, matamanio ambayo kwamba mtu haya si matamanio yaliyokuwa mema. Kwa kifupi, al-ahwa wattiba'u an-nafsi fa yaghdab Allah, Ni kufuata nafsi na matamanio katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu yanamghadhibisha. Min akli alharam, miongoni mwa kula vyakula vya haramu, wazina, na miongoni mwa kuiparamia na kuivaa na kuifanya zinaa, wartikab almubiqat, na kuyavamia mambo yenye kuangamiza. Yako mengi, mapombe haya, makamari, mambo ambayo nafsi inamsukuma mtu kuyafanya, lakini mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Shahawati alghayy fi butunikum, katika matumbo yenu. Hapa ina maana kama tulivyosema kwanza, yanahusiana na chakula, vyakula vya haramu. Na haramu kuna namna mbili. Kuna haramu ya kile chakula, haramu biainihi, haramu kwa nafsi yake. Hata kama ukinunua ukasema kwamba haramu vipi bwana, mimi nimenunua kwa pesa halali. Huwezi kununua nyama ya nguruwe kwa pesa yako ya halali ukasema ni halali, hiyo ni haramu, hata kama ukinunua kwa pesa zako za halali. Na haramu ya pili, haramu kwa chumo lake. Nyama ya ng'ombe halali, lakini wewe chumo ulolichumia lile ni chumo la riba, ukaenda ukanunua ile, kwa hiyo umenunua nyama kwa chumo la haramu. Tunaelewana? Ehe. Na tupo katika zama mbaya sana, zama ambazo Mtume kazitabiria aliposema kwamba zitakuja zama ambapo kwamba watu watakuwa la yubali ahaduhum, hajali mmoja wenu chakula chake anachokula, amina alhalali am min alharam, je, chatokana na halali au haram, hajali yeye, ataka nini? Yeye apate tu, yeye apate tu, halali haramu, ndiyo sio, yangu si yangu, wewe lete tu, madhali kuna dili, lete dili tu. Wa shahawati alghayyi fi butunikum, katika matumbo yenu, wa furujikum, na katika tupu zenu. Hapa sasa ndo pala pa zinaa. Mtu matamanio anamtuma amtake mwanamke fulani, bila shaka kisha kumpata atafanya naye zinaa. Akimaliza huyu atataka mwingine, atataka mwingine. Kwa hiyo msukumo, nafsi yake inamtuma kufanya maasi yale ya utupu. Ndio mambo ambayo Mtume Mwenyezi Mungu anatuogopea. Wa mudillati alhawa, na matamanio yenye kupoteza. Yani ile matamanio yake ni matamanio ya kumpoteza kabisa na njia ya haki, kutaka awe mkubwa hata kama katika kampuni ya bia, kutaka apate kazi hata katika kampuni ya riba. Ni matamanio mazuri kutaka kupata kazi, lakini matamanio ya kupoteza, ya kumwangamiza mtu. Na ukiangalia kwa jicho jepesi utagundua kwamba haya mambo ndiyo mambo ambayo dunia sasa hivi imefika hapa. Kula zina, kula haramu, kufanya mambo tendo ya zinaa na kupata kipato cha haramu, hakuna anayejali wala anayebali, muhimu yeye kapata tu. Ndo haya mambo ambayo Mtume anatuogopea na ni yale yale ambayo umma umeyavaa. Mabenki yote makubwa makubwa unayojua ni mabenki ya riba. Kwa hiyo ndo ile kula vya haramu, kila kinachopatikana pale katika benki ile ni cha haramu kwa sababu ni riba, na riba ni jambo baya sana kama tulivyoona katika durusu zetu zilizopita. Na kadhalika madanguro yamejaa. Madanguro maana ni danguro ni nyumba wanaingia mwanamke na mwanamume kwenda kuzini, yamejaa, yamebadilishwa majina tu, huitwa hoteli, huitwa guest house, huitwa nyumba ya kupumzika wageni, huitwa apartment, huitwa sijui nini boarding, huitwa sijui dakhalia, majina mengi, lakini kinachofanyika ni kile kile tu. Twende katika hadithi nambari 82. Wa an Amru ibn Auf radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yaqul, amsema Amru, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu akisema, inni akhafu ala ummati min thalathin, hakika mimi naogopea umma wangu katika mambo mangapi? Mambo matatu. Naogopea sana umma wangu katika mambo matatu.
Jambo la kwanza kabisa, min zallati alim, ya kusikitisha sana hii, min zallati alim, kuteleza kwa mwanachuoni. Sisi tunapata tabu sana leo tunapona mashekhe wetu mara kafanya hivi, mara kafanya hivi, shekhe imekuwaje, mbona hivi, mbona hivi. Mtume wa Mwenyezi Mungu aliyaona haya miaka 1400 iliyopita. Na Mtume katumia neno zuri sana kutueleza, akasema kuteleza, kwa sababu hakutaka kututia aibu, hakutaka kuwatia aibu mashehe kwamba watafanya makusudi, akasema watateleza. Lakini kwa hakika wengi, Mwenyezi Mungu awatusaidie, hawajateleza mashekhe. Oh, wameanguka kabisa, na baada ya kuanguka wamegaragara kabisa ndani. Shekhe mzima una nyumba ndogo, una kimada, shekhe mzima una kimada, au shekhe mzima huna mke? Hey, mitume wote walikuwa na wake kama Qur'an inavyosema, tena si mmoja, kuanzia wa 10 na kuendelea. Sasa shekhe wewe unamfuata imamu gani? Unamfuata mtume gani? Shekhe wetu tueleze vizuri na tukuelewi bado. Kwa nini mtume wa Mwenyezi Mungu ana hofu sana kuteleza kwa mwanachuoni? Kwa sababu mwanachuoni ni kioo cha jamii na wala sio msanii. Msanii ni uchafu wa jamii. Kioo cha jamii ni mwanachuoni. Kila mzee anapenda mwanawe asome ilmu ili angalau apate kumwombea dua, na atakapofariki angalau amkumbuke, amtolee sadaka, kumwombea dua. Kila mzee anapenda hivyo. Mimi sidhani kama kuna mzee ambaye anajitambua anapenda yeye atakapokufa mwanaye huku amwache duniani anapiga mziki. Sasa si kioo cha jamii ndio maneno msanii si anapiga mziki. Sidhani kama kuna mzee ambaye anatamani yeye akiondoka duniani amwache mwanawe kafanya nini? Anapiga mziki. Mimi sidhani. Lakini wengi wanatamani akiondoka duniani apate walau mtu wa kumpigia fatha, wala mtu wa kumwombea dua. Kwa hivyo kioo cha jamii kwa kweli hasa ni nani? Wanachuoni. Ni nani? Ni wanachuoni. Wakati mwingine mtu hata kama mlevi anamwambia mwanawe kwamba wewe usije ukalewa kama mimi. Keshajitambua huyo. Keshajitambua, usije ukalewa kama mimi utaharibikiwa, anamwambia mwanawe. Na kwa nini ikawa mwanachuoni kuteleza kwake ni jambo baya sana? Kwa sababu mwanachuoni kuteleza kwake ni mfano wa kupasuka kwa jahazi. Mithlu inkisari safina, kama kupasuka kwa jahazi, taghriq wa yaghriq, jahazi lile litazama na litazamisha kile aliyekuwemo. Maimamu wanasema mfano wa kuteleza kwa mwanachuoni ni mfano wa kupasuka kwa nini? Kwa jahazi. Jahazi likipasuka, jahazi lenyewe kwanza litazama na waliokuwemo watazama, na bidhaa zilizokuwemo, kila kitu kitazama. Ubaya wake. Kwa hiyo kama ambavyo watu wanapenda mwanachuoni, wanapenda watoto wao waongoke, wa kuongoa watoto ni nani? Ni wanachuoni, ni walimu na wanachuoni. Sasa mwanachuoni anapopotoka anawapa nafasi wale waliokuwa amu, watu wa kawaida. Mtu wa kawaida akiambiwa kwa nini unafanya hivi wewe, kwa mfano mtu anakwenda kucheza kamari, wanaita nini ile betting, anakwenda kucheza betting. Sasa akiambiwa kwa nini unakwenda kufanya hivi wewe, hii ni kamari. Kama kuna mwanachuoni alipata kuonekana kavaa fulana ya kamari, labda fulana timu ya mpira au kenda kucheza, basi atasema hivi kwamba au mashehe wenyewe tunaona sisi. Hoja yake ni hiyo. Hoja yake nini? Laqala, atasema wama nisbati ila alalim, mimi unanifananisha, unanionaje mimi na mwanachuoni fulani? Waqad raaituhu, nimemuona huyu mwanachuoni akifanya jambo lile.
Mnanielewa? Nimemwona mimi shekhe fulani nakumbuka bana akifanya kitu kama hichi au akila jambo hili jambo lile. Kwa hivyo yeye jambo lile analihalalisha kwa sababu ya kuona nani? Mwanachuoni au shekhe. Sasa nakwambia sasa, kama unataka kukataza shekhe, kamkataza shekhe kwanza. Shehe wetu mwenyewe tunamwona sisi anafanya kila siku. Huyu ni mtu wa namna ya kwanza. Na mtu kama huyu, adhana Allahu min dhalika, Mungu atukinge, ndo wale ambao Mtume wa Mwenyezi Mungu kasema kwamba awwalu man tas'udu an-nari alayhi yawm al-qiyama au tus'ara, ni katika miongoni mwa watu wa mwanzo kutua motoni siku ya Kiyama. Watu wengi wanadhania kwamba watu wa motoni kwanza atatua Abu Lahabi, atatua Firauni, atatua Abu Jahali. Mtume kasema katika watu wa kwanza kutua motoni, wa kwanza mwanachuoni, shekhe, msomi mzuri wa dini ya Kiislamu. Tumeelewana? Asipofuata mafundisho ya kile ambacho amekisoma, na anakuwa kama Mtume alivyosema katika hadithi nyingine, kama mfano wa taa, yudhi'u linnasi wa yahriku nafsahu, anamurikia watu waone, lakini nafsi yake anaangamia. Mfano wa mshumaa. Mshumaa unakuwa na ule unaitwa utambi, kila ukiwaka watu wanaona, wanafanya shughuli zao, lakini kumbe yeye unafanya nini? Unajimaliza taratibu, unateketea, kama alivyosema mwimbaji, nawaka nateketea, nafurahisha umati. Kwa hiyo mwanachuoni ni mtu mkubwa, lakini mtu mkubwa kwa kila upande. Mtu mkubwa akifanya vizuri, mkubwa kweli, lakini vile vile mkubwa akipotea, anapotea kweli na anapoteza watu wengine vile vile. Mtu wa pili, wa min hawa muttaba'in, na vile vile na kuhofieni tokana na matamanio yenye kufuatwa. Nini hawa muttabai? Anasema shahawati almaasi walistirsali fiha, ni maasi yaliyoenea kisha akawa yanafuata yanaendekezwa. Kama mfano mzuri kwa sasa ni mambo ya betting, yameingia na yanaendekezwa, majumba yanafunguliwa chungu zima, watoto wanaharibika, watoto wanakuwa pesa za shule, baada ya kwenda kutumia shule anakwenda nini? Anakwenda kwenye betting. Betting ni hiyo mfano mzuri sana wa hawa muttaba, matamanio yenye kufuata. Mfano mwingine mambo ya mpira. Kila mtu mpira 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 mpira, kule kuna pombe, kuna kamari, kuna ushirikina, kuna zinaa, kuna kila baya unalojua wewe lipo kule. Tunaelewana eh? Tatu, wa min hukmin jairin, jain ay dhalimin, na ninakuogopeni vile vile na kiongozi ambaye kwamba ni dhalimu, kiongozi ambaye kwamba ni dhalimu. Ninakuogopeni watu hao. Kwa nini kiongozi naye Mtume anatuogopea kuwa dhalimu? Kwa sababu kiongozi akiwa dhalimu, basi mpaka wale wanaokuwa chini yake na wanakuwa nini? Madhalimu. Na mara nyingi anakuwa hawezi kuwakataza kwa sababu yeye mwenyewe anafanya. Waarabu wanasema kwamba idha kana al-abu dansu fa kullu dansu, katika nyumba ikiwa baba akiingia tu anawasha mziki, basi tena usishangae watoto wote nao wakawa wachezaji wazuri wa mziki ule. Naelewa? Ikiwa baba akiingia tu anawasha mziki mabongo flava, akifika tu yeye leo kaja na CD mpya au clip mpya au flash mpya anatia pale, anaanza kusikiliza, basi usishangae na watoto wote wakawa nao ni wachezaji wa nyimbo zile. Ni jambo la kawaida hilo, linatarajiwa hivyo.
Ni jambo litarajiwalo. Kwa hiyo kiongozi akiwa dhalimu, kwa hakika wale wote ambao anawaongoza wanakuwa ndio wenye kudhulumiwa, na viongozi wenziwe ndio wadhulumaji wakubwa, na panakuwa hapana namna ya kumzuia wala kumkataza, na nchi inaanza kudidimia, na tumeyaona haya. Mwenyezi Mungu asiturudishe tena watu kama wale. Wanadamu, viongozi wananchi wanakuwa hawana pale pa kwenda kusikitikia wala pa kulia. Ukisema naomba amri imetoka juu. Amri imetoka wapi? Juu. Utamwambia nani? Inakuwa mpango wa nyang'anya nyang'anya tu, lete ndio leo nani kachukuliwa, leo katiwa ndani nani, leo nani katumbuliwa, leo nani kachokolewa, leo nani mradi, inakuwa balaa wanadamu. Allahu almusta'an. Mwenyezi Mungu atusaidie. Hawa watu watatu Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema anatuogopea mambo haya matatu ambayo akataja, kwa sababu likiharibika moja linapoteza wote waliokuwa chini yake. Tayib, twende hadithi nambari 80 na ngapi? Naam, 3. Waruya an Udhaif ibn al-Harith al-Thamali qal, anasema Udhaif, ba'atha ilayya Abdul Malik ibn Marwan faqala, alikuja kwangu Abdul Malik ibn Marwan, au alimtuma mtu kwangu, faqala, akasema ya Aba Sulaiman, ya Aba Sulaiman, ewe baba yake Suleiman, inna qad jama'na an-nasa ala amrayn, sisi tumewakusanya watu katika mambo mawili. Qala wama huma, akaambua mambo gani hayo ambayo nyinyi mmewakusanya watu wayafanye mambo mawili? Qala, akasema rafu'ul aidi ala almanabiri, kunyanyua mikono katika mimbar. Kunyanyua nini? Mikono juu ya mimbar. Yaum aljumua, siku ya Ijumaa. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kuna maimamu wengine siku ya Ijumaa anapohutubia ananyanyua mikono wakati anaomba dua. Hilo jambo wakati wa Mtume halikuwepo, halitakiwi. Khatibu anatakiwa aashirie, anatakiwa khatibu nini? Aashirie kwa kidole chake hichi, hata kama akiomba dua anafanya hivi: Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Na siwe hivi, Mtume hakufanya hivyo.
Maamuma kosa.
Vile vile hawatakiwi. Haina maana kwamba kuinua mikono inakatazwa. Kuinua mikono katika dua mahala mwingine mbali, masuala mbali. Hapa panazungumzwa katika nini? Katika mimbar. Nilijua jambo hili watu wengi watalishangaa, lakini ndivyo ilivyo. Mmoja katika wanachuoni alimuona Marwan ala al-mimbar wa huwa yad'u fi yawm al-jum'a rafi' ilayhi, ra'a Ammara ibn Ru'ya ibn Ru'ayba Bishr ibn Marwan. Ammar alimuona mtu anaitwa Bishr ibn Marwan alijua mimbar, anaomba siku ya Ijumaa, kanyanyua mikono hii. Faqala, akasema qabbaha Allahu hataini liyadaini, Mwenyezi Mungu aiangamize mikono yako miwili hiyo. Laqad raaitu Rasul sallam, asema mimi nimemwona mtume wa Mwenyezi Mungu, wa huwa ala almimbari, akiwa juu mimbari, ma yazidu ala hadhihi, hazidishi isipokuwa hivi tu, yani sababa allati tali alibham, kwa kidole hichi ambacho kinafuatia na gumba. Narudia tena, Ruya nini, raa Amara ibn Ruaiba Bishra ibn Marwan ala al-mimbar. Huyu mmoja ni sahaba, alimuona mtu anaitwa Bishr ibn Marwan akiwa juu ya mimbar na anahutubia.
Wa huwa yad'u, na huku sasa anaomba dua, fi yaumil jumua, siku ya Ijumaa, rafi'an yadayhi, kanyua nini? Mikono. Faqala, akasema kumwambia, qabaha Allahu hataini, Mwenyezi Mungu aiangamize mikono mingapi? Mibaya, aifanye mibaya mikono yako miwili. Hataini liyadaini. Laqad raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nimemuona mtume wa Mwenyezi Mungu, wa huwa ala almimbari, akiwa juu ya mimbar, ma yazidu ala hadhihi, hajazidisha zaidi ya hivi, yani sababa allati tali ibham. Hadith akhrajahu Muslim, hii kaitoa Imam Muslim, hadith namba 874. Al-Imam An-Nasai hadith nambari 108 juzuu ya 3. Imamu Abu Daud hadith namba 1104. Tatizo ni kwamba sasa hivi hizi mimbari zimevamiwa na waliokuwa makhatibi na mahatibu wamezivamia. Kwa hivyo mambo chungu zima ajabu ajabu yanafanyika. Tumeelewana eh? Hadha fihi, hapa sasa nasema anna sunna la yarfa'u al-yadu fi al-khutba, sunna ni kwamba mtu asiinue mikono katika nini? Katika khutba. Wa huwa qaulu Malik, hiyo ndo kauli Imam Malik wa ashabu Shafi'i, na watu wa Imam Shafi, wa ghairuhum, na wasiokuwa hao. Utapata wapi haya? Haya nimeyanukuu katika Sharh an-Nawawi ala Sahihi Muslim juzuu ya 6 ukurasa 162. Jamaa tuko pamoja? Maana nimejua hili geni litakuja kuzua maneno hapa. Hili la kwamba khatibu asiinue mikono, hili geni watu wengi hawalijui. Litakuja kuzua nini? Maneno. Walmaqsudu rafu yadain, na kilichokusudiwa kunyanyua mikono miwili, alladhi yakunu inda dua, katika nini? Katika kuomba dua. Wa mukhatabatu nnasi fi lkhutbati litanbihi. Tumeelewana eh? Qala Safarini Alhanbali, anasema Imamu Safarini Alhanbali anasema qala ulamauna wa ghairuhum, wamesema wanachuoni wetu na wengine wasiokuwa hao, yukrahu lilimam, ni jambo la karaha kwa imam, rafu yadayhi, kunyanyua mikono yake, hala dua, katika kuomba dua, fil khutba, katika nini? Katika khutba. Qala al-Majdi huwa bid'a, huwa bid'a, hilo ni jambo la uzushi. Wafaqan lilmalikiya, kama walivyowafiki katika madhehebu ya nani? Imam Maliki, wa Shafi'iyya, na madhehebu ya Imam Shafi, wairuhum wala abasa an yushira bi asbi'ihi fiha, na sio hakuna ubaya kuashiria kwa nini? Kwa kidole chake. Hayo umeyapata wapi? Sharhi Thulathiyati Musnad Imam Ahmad. Kwanza, inna hadha alman'i, makatazo haya kunyanyua mikono fi dua huwa fi hali alkhutba khassa, katika nini? Khutba. Fala maana litamassuk bihi fi man'i rafi al-yadaini fi du'a amma, sio tena hii kuomba dua katika hali ya kawaida, hapana. Hii kunyanyua mikono imekuja ni sunna. Nadhani imeeleweka. Nimechukua kitabu cha ziada maksudi kwa sababu najua pangekuja masuala hapo. Kwa hiyo mambo mawili ambayo yamezidishwa anayataja huyu bwana. La kwanza ambalo Mtume hakuyafanya, la kwanza ni kunyanyua mikono. La pili walqasasu ba'da as-subhi wal-asri, walqasasu ba'da as-subhi wal-asri, na kukaa watu makundi makundi na kuanza kutoleana visa, kuweka wakati maalum baada ya asiri na baada ya subuhi, watu wanakaa wanatanda visa vya zamani.
Alikuwa kwa nani, akafanya nini, imekwenda hivi, imeenda hii, imekuwa sasa mnazungumza, si jambo baya, lakini kuwa ni ada sasa, kama imekuwa kama ni sunna kwamba kila siku baada ya alfajiri watu watakaa waanze kuhadithiana, hiyo imekuwa nini? Bid'a. Faqala, yule aliyeambiwa akasema ama innahuma amthalu bid'atikum indi, kwa hakika hiyo mnawafanya mimi mambo mawili kwangu mimi ni nini? Ni bid'a. Hizo ni bid'a zenu. Walastu bimujibikum ila shay'in minhuma, siwaamini chochote katika mambo hayo. Qala lima, wakasema sasa si unasema bid'a, mbona hutuambii kitu unasema? Qala, akasema lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwa sababu mtume kasema ma ahdatha qaumin bid'atan, watu hawatozua bid'a, hawatozua jambo la uzushi, illa isipokuwa rufi'a mithluha min as-sunna, huondolewa mfano wake katika sunna. Sijui mnanielewa? Yani linapokuja jambo la uzushi, basi Mwenyezi Mungu anaondoa la sunna. Sasa si nimejitafutia, maana uzushi ni jambo ambalo halina asili katika dini, nyinyi mmelileta. Kwa hiyo automatically lile lenye asili litakuwa linafanya nini? Linaondoka. Asili baada alfajiri ni mtu kukaa na kuleta nyiradi, ndo asili. Sasa mkikaa mkaanza kuhadithiana stori za watu wa kale, paukwa pakawa, alikuwa nani, ikawa hivi, ina maana moja kwa moja ile sunna ya kuomba nyiradi fanya nini? Inaondoka. Ndo maana yake. Tumeelewana eh? Akasema tena fatamassukun bi sunnatin khairun, kwa hakika kushikamana na sunna ama mwendo wa mtume, hilo ndilo jambo la bora, min ihdathi bid'a, kuliko kuleta nini? Uzushi. Mnanielewa eh? Lakini kabla sikulijibu suala ambalo linaingia moja kwa moja hapa, ambalo linahusu, najua pengine litaulizwa. Hadithi inayofuatia baada hii, waruya anhu at-Tabrani anna Nabii sallam qal ma min ummatin ibtada'at ba'da nabiyha fi diniha illa adaa'at mithlaha min as-sunnah, hakuna watu wowote ambao kwamba wataleta uzushi baada ya mtume wao katika dini isipokuwa illa adaa'at mithlaha min as-sunna, watapoteza mfano wake katika sunna. Kwa sababu mtume kila alilofanya ndio sunna. Sasa ukileta lile ambalo mtume halijaifanya ni bid'a, na ukilifanya lile moja kwa moja huna wakati wa kufanya nini? Wa kufanya sunna. Warawa anhu At-Tabrani, akapokea vile hivi Imam At-Tabrani kutoka katika wahadithi wa vile vile wale wa kwanza, akapokea hadithi kwamba Mtume Mwenyezi Mungu amesema, ma min ummatin, hapatakuwa na watu, umma inakusudiwa hapa watu, ibtada'at, wakafanya jambo la uzushi, baada nabiyiha, baada ya mtume wao, maana mtume ndio kishaondoka, wakazua jambo la uzushi, fi diniha, katika dini yake, illa adaat mithla, isipokuwa kitakachokea ni kwamba watapoteza adaat mithlaha, mfano wa jambo lile litapotea, mina sunna, katika sunna. Nimetoa mfano mzuri, sunna baada as-subhi ni kukaa na kuomba nini? Kuomba dua, kuleta nyiradi chungu zima zipo, na mpaka mtu anahuisha kipindi kile mpaka jua linapotoka anapata thawabu chungu zima, na anakuwa katika dhima Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kipindi kile wakaenda wakakaa watu katika kahawa, wanakunywa kahawa na visheti na huko wanazungumza, ni kwamba wale wameshaacha mwendo wa mtume wa kuomba dua. Ndio maana yake hiyo. Waruya an Abi Umama radhiallahu anhu qala Vile vile imepokewa kutoka Abu Umama amesema, Mtume amesema, ma tahta dhilli samai, hakuna chochote chini ya mbingu, min ilahin yu'bad, katika wanaoabudiwa kama ni miungu. Ama hapa duniani kuna vitu vingi vinaabudiwa. Kuna watu wanaabudu moto, kuna watu wanaabudu jua, kuna watu wanaabudu mwezi, kuna watu wanaabudu ng'ombe, ng'ombe ile ho, basi kuna watu wanamwabudu. Kuna watu wanaabudu utupu. Kuna watu majahili ulimwenguni, utupu ndio. Kuna watu wanaabudu panya, panya yule panya, kuna watu wanamwabudu. Kuna watu wanaabudu kima, mnanielewa eh? Naam, tembo eh? Tayib, naam. Kuna watu wanaabudu miti, kuna watu wanaabudu nyoka. Hapa hapa Tanzania wanaabudu nini? Nyoka. Kuna watu wanaabudu mzimu, pahala kuna pango kubwa watu wanakwenda wanaabudu pale. Kuna watu wanaabudu mti, jiti kubwa liko pahala mwituni, ndio wanakwenda kuabudu. Hali mradi vinavyoabudiwa ati ndio Mungu viko vingi. Ndio Mtume anasema sasa ya kwamba katika ma tahta dhilli sama, katika kivuli cha mbingu, yani duniani, min ilahi yubad, hakuna chochote kinachoabudiwa a'dhamu inda Allah, kikawa kikubwa na cha kuudhi kwa Mwenyezi Mungu, min hawa muttaba'in, kuliko matamanio yanofuatwa. Nini manake? Manake ni kwamba hata wale waliokuwa wanasema hawana Mungu, wale Mungu wao ni nini? Matamanio. Yaani yeye nafsi yake imekuwa kama mnyama vile, na mara nyingi natoa mfano wa jogoo, akimuona koo, kukujike koo, akimuona basi anamfukuza pale pale, kwa sababu matamanio yake yameshapanda, anafanya haja yake. Sasa kuna wanadamu wako hivyo, anaweza mtu akakaa barazani tu, wakapita mwanamke mmoja au wawili, basi matamanio yakamtuma, akasimama akaanza kumfuata, akaanza unajua mara top, kaondoka naye. Kwani hayapo hapo? Yapo, yamejaa mengi tu. Tumeelewana? Hawa muttabai, matamanio kufuata ndio jambo lenye kuudhi Mungu zaidi kuliko hivi vyote, kwa sababu ndio mengi hapa duniani. Ukimwona mtu analewa, basi tatizo ni nini? Hawa muttabai, matamanio yenye kufuatwa. Matamanio yamemtuma ende akalewe. Kwa hiyo matamanio yake ndiyo Mungu wake. Mwenyezi Mungu anasema kwamba araaita manittakhadha ilahahu hawahu, umepata kumuona mtu ambaye kwamba kafanya matamanio ndio Mungu wake. Afa anta takunu alaihi wakila, wewe mtu mzima na akili yako unaweza kuwa kumwakilisha mtu kama yule katika jambo? Mathalan ukaambiwa huyu mtu bana akasingiziwa kaiba, na wewe unajua kweli hakuiba, rafiki yako mlikuwa pamoja, labda mnakwenda safari, mnarudi na bwana kaiba, mmekwenda polisi, anakuambia umchukulie dhamana. Mtu mlevi unaweza kumchukulia dhamana? Huwezi. Tumeelewana eh? Kabla sikwenda mbele, kuna mtu aliuliza kwamba sasa hivi kwa nini watu wanafanya bidaa? Si kila mtu anataka kwenda peponi, au wengine wanataka kwenda uwanja wa Taifa? Jamani, jamani, tunazungumza hii, tunasema mara zote hii ni darsa, sio khutba ya Ijumaa. Hii ni nini? Darsa. Hiyo khutba ya Ijumaa khatibu anaweza kukwambia kitu unaokifanya. Khutba ya Ijumaa ukiongea wewe maamuma huna sala, lakini khatib aweza kuambia kitu na ukifanya. Kuna mtu aliingia msikitini, mtume akamuona, akaingia kakaa akamwambia, Juma, Juma, simama usali rakaa mbili kabla hujakaa. Huu mfano hakuwa anaitwa Juma, mfano tu. Sijui kitokezea hapa nikimwambia mtu itakuwaje, itakuwa mtihani siku hiyo. Nahutubia hapa, mara katokea kule nje kule katokea Bakari Magumashi katokea nje, kaingia msikitini siku ya Ijumaa.
Bakari we, watu wana oho, sasa leo kweli inakubalika. Kwa hiyo tunapozungumza darsa vyema, tunaulizana tujibizane. Hivi kuna mtu Muislamu anapenda kufanya jambo ambalo mtume hakulifanya halafu ende motoni? Kwa sababu ukifanya bid'a maana yake unamfundisha mtume kwamba alikuwa hajui ile hajaliona, wewe ndio unalijua. Na mtume akasema kwamba mimi sikupata kuona jambo lolote jema ile limekufundisheni, na hakuna jambo hata moja baya ile limekukatazeni. Mambo yote mema mtume katufundisha, mabaya mtume katukataza. Sasa utaanza kuja nalo wewe ambalo hakulifanya zuri, ina maana wewe unajua kuliko nani? Kuliko nani? Kuliko mtume. Wewe kiboko zaidi. Sasa ndo mmoja akauliza, sasa inakuwaje mpaka mtu anafanya bid'a? Kuna sababu, nitasema haraka haraka. Kuna sababu nyingi, lakini tuseme labda 5, 6 au 7. Kwanza, aljahli, ujinga. Ujinga ni kitu kibaya sana. Mjinga anaweza akafanya jambo, tena usipende kufuatana na mjinga. Mjinga anaweza kufanya jambo akadhania kwamba anakusaidia, kumbe anakutosa. Mjinga anaweza kufanya jambo akadhani kwamba anakusaidia rafiki yake, kumbe anafanya nini? Kumbe anakutosa. Na mjinga kufanya mambo mengi kwa kudhania kwamba ndio itamsaidia, kumbe ndio anamwangamiza. Sasa mjinga huleta jambo la ziada katika dini kudhania kwamba ndio atapata nini? Ziada ya thawabu, kumbe anapata nini? Dhambi. Kwa sababu ya kwanza kabisa ya kuleta bid'a katika dini ni ujinga wa kutoitambua dini na kutomtambua Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tumeelewana? Sababu ya kwanza nini? Na ujinga. Sababu ya pili tulotaja hapa, itba'ul hawa, kufuata matamanio. Kuna mambo katika dini hayapo, lakini matamanio yake yale ndio anayapenda yeye. Katika dini hakuna ngoma, lakini yeye ndo kamili katika ile ngoma, anapenda kweli kweli. Sasa anatafuta namna ya kuingiza. Mnanielewa sijui? Jambo la tatu, taqdimu ara ashuyukh wal akabir ala nusus, kutanguliza mitazamo ya mashekhe na wakubwa katika aya na hadithi za Mwenyezi Mungu. Aya imeshakuja imesema, kwa mfano tu, aya imesema kwamba riba ni haramu. Sasa tena utakuja watakaa watu mashehe fulani wakasema kwamba unajua katika karne zetu hizi benki zinafanya hivi, ile pesa yako inakuwa hivi, inakuwa hivi, sisi tunaona kwa namna hii riba unaweza kuchukua. Astaghfirullah. Mnanielewa eh? Kutanguliza rai za nani? Watu mbele ya aya za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kwamba mtu mwanamume mzima mwenye mke alipata kuoa au kuolewa akikamatwa anazini au wawe, nyie mkaona haki za binadamu, mtakuwa mnamdhulumu, lakini huyu ana watoto, lakini huyu ana hivi na hivi. Nyinyi a antum a'lami amillah, nyie mnajua zaidi kuliko Mwenyezi Mungu. Umeelewana eh? Mwenyezi Mungu anasema kwamba as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi akikamatwa akatwe mkono wake. Nyie mkaona unajua haki za binadamu, mtamkata mkono atapata tabu, itakuwa hivi itakuwa hivi. Sasa tunafanya nini? Basi tumuonye tu. Matokeo yake anakuja kuiba na kuwa jambazi, anaua kabisa. Yule yule mngemdiriki mwanzo kabisa, mngamkatia bali kile kiungo cha mkono, asingerudia tena yule maisha yake yote. Lakini mlimwachia mkasema unajua atakuja kutini, kapelekwa mahakamani, mara katoka kwa bail, katoka kwa nini fidia, mara kafungwa mwaka mmoja miezi, akirudi anakuwa mbaya kuliko mwanzo. Kwa hiyo kutanguliza rai za wakubwa katika aya za nani? Za Mwenyezi Mungu na hadithi za mtume wake. Ya ngapi hiyo? Ya tatu. Ya nne, takdimu al-aqli ala al-naqli, kutanguliza akili kuliko maandiko. Mwenyezi Mungu kashasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikurubie zina, zina ni uchafu na njia mbaya.
Mkasema mnajua nyinyi, wewe hujafahamu, kama utatumia kondom utakuwa umejisaidia sana, itakuwa hakuna maradhi na itakuwa tumechinga hivi na itakuwa hivi, itakuwa hivi. Mkatanguliza akili zenu kuliko maandiko ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Matokeo yake maradhi duniani yanazidi. Maradhi yanafanya nini? Yanazidi. Watoto wa zinaa wanazidi, watoto wa nje ya ndoa wanazidi, umaskini unazidi katika watu ambao kwamba wa hali ya chini. Kumbe wale, jambo la kwanza kabisa wangekataza zinaa, yale yote yasingetokea. Kutanguliza nini? Akili, kwamba sio hivyo, lakini unajua tukifanya hivi, ukivaa ile, basi khalas. Hiyo ya ngapi? Ya nne. Ya tano, at-taalluq bishubuhat, kushikamana na mambo ya shubha. Shubha, mambo ya nini? Shubha. Abduli, shubha unajua? Shubha sema unajua, hujui? Aha, afadhali nikifikiri utasema kwamba shubha ni kama shawarma zinauzwa hapo watu wanakula. Shubha ni kama nini? Shawarma zimefanana fanana, ile shawarma ina pilipili, shubha zinakuwa zina. Nilisema tena jamani, hii sio khutba, hii ni darsa. Tunazungumza pia pahala pa ukali tunatoa ukali, pahala pa kufurahi tunafurahi, na hakadha ndivyo darsa inavyokuwa, tofauti na khutba. Khutba hakuna kucheka wala kunini. Shubha ni jambo ambalo kwamba haliko wazi, limefichikana hivi. Baadhi ya watu wanasema kwamba hii inafaa, wengine wanasema nini, hii haifai. Ndio shubha hiyo. Na Mtume kakataa, sema msifate mambo ya shubha, utaangamia. Kwa mfano ukasikia kwamba mnajua nyinyi Saudia imetengenezwa pombe lakini hailevi. Imetengenezwa nini? Pombe lakini hailevi. Hebu sikusikia. Imetengenezwa nini? Pombe lakini hailevi. Basi itakuwa togwa hiyo, sio pombe. Maana ukishasema pombe maana yake nini? Inalewa, inalewesha. Sasa unanitilia lakini hailewi. Sasa ukijifanyia kichwa mchunga, ngoja nitakujaribu. Shubha hiyo. Tumeelewana? Kufuata shubha ndio kulikopelekea watu kuleta nini? Bid'a. Na shubha ziko nyingi katika dini, shubha ziko nyingi. Hiyo ya ngapi? Ya tano. Ya sita, mujalasatu ahli albid'a wal ahwa, kukaa na wale watu ambao kama watu wa uzushi na matamanio. Watu wa matamanio na watu wa nini? Watu wa uzushi. Watu wa matamanio ni kama wengi katika vijana, mara kakata panki anatamani awe kama Ronaldo, mara kashusha suruali yake nusu makalio anatamani atembee kama mcheza sinema fulani, mara kenda gym, kwenda gym ukatazwi, lakini akitembea anatembea kifua na kipenua hivi mbele, utafikiri mwanamke mwenye kunyonyesha, anataka awe kama John Cena. Matamanio hayo. Mara kavaa fulana imeandikwa Sport Pesa hapa, anataka kujifanya kama Aziz Ki. Matamanio hayo. Yaani yako mengi watu wa matamanio wanadhiki, wanapata tabu. Juzi napita mtaa huu wa Mchikichi, nimemwona kijana mmoja kabeba mzigo mkubwa maskini. Ule mzigo unampa tabu mkubwa, na mtaa una zogo moja kwa moja. Akanisukuma hivi, mimi sijamuona maskini. Akanisukuma pembeni, haya khairi inshallah, kapita. Sasa ile suruali yake kavaa mregezo, ile suruali inashuka na yeye hawezi kuipandisha kwa sababu kashika ule mzigo. Sasa kilichobakia ni kwamba anatanua miguu hivi ili suruali isishuke. Wallah, nikaanza kumtazama na kucheka, sema subhanallah. Anatembea hivi miguu imepanuka kama perera. Na mzigo unamuelemea. Sema la ilaha illallah, ya nini yote adhabu na kujibisha. Watu wa matamanio wana tabu wao. Hey. Wana tabu kweli kweli. Haya, ya ngapi jamani? Ya sita. Twende moja zaidi tupate kumaliza. Ya saba, al-istimsak bin nusus al-mawdu'a wad-dha'ifa, kushikamana na nususi. Mara nyingi inakuwa hadithi lakini zilizokuwa dhaifu. Mtu hajasoma, akisikia hadithi moja fulani kaikamata hiyo hiyo, kumbe hadithi yenyewe nini?
Dhaifu. Hadithi yenyewe dhaifu, haifai. Wewe yeye ndo kaona kasoma ile ndo hadithi ya kuifuata, matokeo yake anakwenda kuzua nini? Kuzua bid'a. Saba, nane, alghuluw fi dini. Saba ndio hiyo. Nane, alghuluw fi dini, extremism, kuchupa mipaka katika dini. Haya yamo katika kila dini. Katika kila dini kuna watu na nini waliochupa mipaka. Yaani yeye kila kitu kwake kina nini? Kinazidi. Akipenda basi tena anapenda mpaka anapofoka macho. Ikiwa yeye anapenda labda, sijui tatu mfano gani, kasikia kwamba bwana we usiku unatakiwa kuomba dua alfajiri. Alfajiri uombe dua. Mwenyezi Mungu anasema wa bil ashari hum yastaghfiruna, watu wema alfajiri ndio naomba dua. Basi siku hiyo katika Lailatul Qadr hapa naye akaja na kikoti chake na aujoho, kanunua na kitambaa kashida kama hivi, na ikaja katika Lailatul Qadr, kafika pale chukuliwa watoto kucha, kakesha saa 9 hivi kapiga wadi kweli kweli, kisha kaenda kule nyuma kalala. Watu wanaadhini, yeye kalala. Watu wanaswali, yeye kalala. Watu wanatoka msikitini, yeye mpaka anakuja kuamshwa na mfunga milango saa 1 asubuhi. Sasa yule ndo kafanya nini? Kashikamana na sunna, kaacha fardhi. Tumeelewana? Na mfano wa haya yako mengi, yako mengi, yapo mengi. Haya nafikiri 7 8 yanatosha inshallah. Wakati umefika wadhana. Basi inshallah tusimamie hapa. Nimetaja maksudi hili kwa sababu mmoja alisema kwamba shekhe, inakuwaje lakini mtu anapenda hakuna mtu anapenda kuenda kinyume na mtume. Muislamu kweli anakwenda kinyume na mtume? Hakuna. Sasa inakuwaje mpaka watu wanakuwa watu wa bid'a? Sababu ni hizi. Sababu ni hizi. Mtu hataki ambiwa bwana we mtume kasema hivi, anasema lakini shekhe wangu mimi kasema hivi. Bwana we, shekhe wako nani mbele ya mtume? Tumeelewana eh? Lakini hapa panataka maelezo marefu vile vile. Wewe jitambue kwamba huwezi kumfahamu mtume zaidi alivyomfahamu Imam Shafi au Imam Hanbali au Imam Malik. Wewe huwezi kumzidi yule alivyofahamu. Umeelewa eh? Mtu mmoja, mwanamke mmoja alikwenda kwa shekhe kutaka fatwa. Yule shekhe akamwona yule mama kama mtu wa kizamani hivi, nataka sasa nataka kumbabaisha baisha. Akamwambia, nikupe fatwa kwa mujibu wa mtume au kwa mujibu wa madhehebu yenu haya Imam Shafi? Akamwambia, baba, nipe fatwa kwa mujibu wa Imam Shafi aliyefahamu mtume. Sallu ala nabi. Umeona dongo hilo? Hilo dongo anampiga yule shekhe. Si mnanifahamu sijui? Nipe fatwa kwa mujibu wa Imam Shafi, bifahmi Shafi ala sallam. Alifahamu nani? Mtume. Maana yake maana kwamba anamwambia kwamba wewe huyo mtume huwezi kumfahamu zaidi ya nani? Shafi. Tumeelewana? Na kuna mambo mengi maimamu wameyafanyia kazi, wameandika vitabu, wameelezea sana vizuri sana. Lakini leo wanakuja wa kisasa wanakuwa kwamba hii bana hapana bana, hii bana hapana bana, hii hapana hapana. Bwana wangu wewe, si rahisi kuwa na fahamu kubwa kuliko fahamu aliyokuwa nayo Abdullah ibn Umar, mwanafunzi wa Mtume. Lakini mtu anakuja kuona kwamba Umar hakumfahamu Mtume zaidi ya yeye. Si mnanielewa sijui? Yeye anajiona kafahamu Mtume zaidi kuliko nani? Kuliko Umar. Nitatoa mfano mmoja lakini sitaki mjadala. Au bora nisitoe, sije mkazua mjadala. Naam? Haya, natoa. Talaka tatu ni tatu na talaka tatu ni moja. Wakati wa Mtume sallam alihukumu talaka tatu kwa ni ngapi? Ni moja.
Na ilipotokezea mtu kamwacha mke wake talaka tatu, Mtume kawiva akakasirika sana, akasema ayulabu bikitabillahi wa ana baina adhhurikum, mnachezea kitabu cha Mwenyezi Mungu na mimi niko mbele yenu. Yani mimi bado ni hai, mnabadilisha mambo, mnamwacha mtu talaka tatu kwa tatu kwa moja kwa tatu, talaka tatu kwa tatu. Mtume kakasirika, akamwambia arudi. Akakasirika Mtume. Lakini akaja Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, miaka yake miwili akamaliza. Alipokuja Umar katika uongozi wake mwanzo mwanzo, baada ya miaka miwili akasema, sikilizeni bwana, haya mambo ya kuchezewa chezewa wanawake talaka imekuwa mengi. Mtu anamwacha mwanamke anamwambia nimekuacha talaka sita, tatu zako, moja babako, moja mamako, moja mshenga wako, toka. Alafu siku ya pili anakuja, moja tu ile, tatu, moja tu bwana. Unacheza mtoto wa watu namna hii, unamfanya mwanamke kama kigololi, unamchezea. Umar akasema sitaki tena, kuanzia sasa talaka tatu ni tatu. Mahakama zote za Kiislamu zikahukumu hivyo. Baada ya kupita miaka zaidi ya 100, 200, mia ngapi, wakaja baadhi ya maimamu wengine wakafata vile, kama Imam Ibn Taymiyyah na wengine wakafata vile kwamba talaka tatu ni moja. Lakini wengi maimamu wengi, na hapo wakati wa Sayyidina Umar Allah, masahaba hawakumpinga Umar. Lakini leo mtu akishakuja akashiba uji wake, akisikia maneno haya anamwacha mwanamke talaka tatu kwa mpigo, alafu siku ya pili anarudi kwamba lakini Mtume tumesema moja. Mtume wewe bwana, wewe unamfahamu Mtume kuliko Umar bwana, wewe hebu kwenda zako bwana. Huu ni mfano, na nimesema sitaki mjadala. Inshallah tusimamie hapa. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam wal afwa minkum.